Huko nchini Kenya, wabunge wanatarajiwa kupitisha mswada tata wa kifedha wa mwaka 2023 hii leo. Mswada huo unaendelea kuzua pingamizi na uungwaji mkono miongoni mwa Wakenya licha ya kamati ya bunge kuhusu fedha na mipango kudai kwamba mazuri ya msaada huo yanazidi mabaya. Lengo la serikali kuwasilisha mswada wa sheria ya fedha ni kukusanya mapato zaidi ili kuendesha shughuli zake. Mswada wa fedha wa mwaka 2023 ambao utaletwa bungeni kwa usomaji wa tatu siku ya leo Jumanne tarehe 20 mwezi Juni mwaka 2023, ambapo utajadiliwa na kupigiwa kura ya mwisho, una lengo la kurekebisha sheria mbalimbali zinazohusiana na kodi. Mswada huo pia unakuja kufuatia madai ya maafisa wakuu wa serikali kwamba serikali haina fedha kwa sababu sehemu kubwa ilisimamiwa vibaya na serikali iliyopita. Na hii ni NiaMedia tena na tena, kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia, burudani na biashara ni NiaMedia vile vile. Kwa habari kamili unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.